Sir, sir, here's your medicine. Sir, amka.
Huh?
Here's your medicine.
Thank you, Lucy.
Wow, this video has gone viral. Oh my God. Oh, Mr. Peacemaker, you're still alive. Huh? You don't want to go and say hi to your grandma? I thought you'd be dead like 2 minutes ago and you're still here. How does it feel to be a disabled, able man? Yaani kiwete mwenye ako na pesa na hakuna mtu anaweza saidia. Na hata hakuna kukufurahisha. Ama kuna deni ya nani huyo hujalipa nikulipie ndio ukufe haraka haraka? At least tuachie space. Na wewe bado unafanya nini hapa?
Daktari alisema bosi anafaa kumaliza dawa.
Oh, so now you're the wife. Hmm? Wewe ndo bibi yake saizi, unajua cha kufanya? Hebu toka enda ukafanye kazi zako. Eh, whatever. Nimeenda kwa raha zangu na nikirudi nipate chakula yangu iko ready.
Sasa Victor, uko fiti?
Lex Lord, Lex Lord.
Hey Lucy.
Yes.
Sasa unatoka wapi sahii?
Poa sana. Nimetoka kufanya shopping.
Oh, Lucy, nilikuwa nafikiria ile story tuliongelea jana na Lucy, mbona uko stressed hivyo?
Yeah. Hata usitake jua.
Nini imehappen?
Ni kama madamu anadai mzee wake aage.
Eh, si ndio hiyo mali yake, anajua mzee wake ako na pesa.
Hey, sinakwambia asubuhi nimejionea. Imagine anampea hadi madawa zenye hazifai. Nadhani hizo ndo zinafanya hadi mzee wake apone haraka.
Eh, naye hapana. Kwa nataka maombi sasa.
Yeye anashinda tu akijipodoa aende, hata amjali hata mzee wake. Nakwambia. Wanasema wanaume ndio dogs, but kwa hii situation huyu mwanamke ndio dog. Anyway,
Sasa cha kufanya ni usiingilie mambo yao. Wacha acha tu nao hivyo. Waendelee na shughuli zao hivyo. Kitamramba tu.
Ni sawa, mimi hata sitashughulika na mambo yao, acha mimi niangalie. Anyway, bye.
Bye.
Haya.
Hi.
Hi, sasa.
Poa.
Kwaje?
Niko fiti wewe, nimekungoja, nimekungoja utaki kuja. Umeniacha tu nikae hapa na mtu yako hali mahututi.
So he's still breathing?
Unfortunately.
You are evil, Maya.
Ah, stop it. I've wasted my best years, Carol. If he dies, everything becomes mine.
Not about Brian.
Well, at least he understands me. Lucy?
Yes, madam.
Ndio mshahara wako nakutumia kwa simu.
Sawa.
Haya. Ah, ngoja, ngoja tu hapo. Eh, ngoja. Nimesahau kukata commission yangu. Commission, tuma tena.
Commission?
Niweke kasoko simu. 500 haraka haraka. No, saa hizi ukiwa tu umesimama hapa. Weka 500. Imeingia? Asante. Chakula nipikie mbio mbio.
Maya, are you being serious?
Ah, yeah.
You mean you earn whenever you get the chance?
Exactly. Huyu kama si mimi kumleta Nairobi, hata huku Nairobi hakuna mtu anajua, lazima alipie. Nilimtoa tu ushago direct hadi hapa, niki make sure like hakuna place anakanyaga.
Come on. Hii ni Nairobi.
Eh, kweli ni Nairobi.
Yeah.
Yes.
I see you. I want to go out with Brian. So I told you.
Okay, bye bye.
Bye.
Okay.
Okay.
Taratibu.
Hi, Brian. Oh, you know him. He's always asleep. You ask. Yeah. I'm telling you, I'm so sick and tired of this man. Sometimes I even wonder when he's going to die. See, what if I put something in his food tonight? Yeah, maybe in his water, and we can let Lucy take the blame, you know? In fact, tonight. Yes, tonight. Utakuwa my ally, utakuwa my ally. Everything itakuwa blamed kwa Lucy. Ai, who cares? Huyu ni mtu tu niliokota ushago nikamleta kuja nifanyie kazi anyway. Eh, what do you think? I don't think they'll know. In fact, Carola hata ananisupport. Eh, huyo ni rafiki yangu mkubwa, hata sidhani kama kuna kitu anaweza nifanyia ma niseme. Hata hivyo hajui. Eh, sawa sawa, nitakwambia venye kutaenda. We nitegee tu, ningoje tu. Bye bye. Love you.
Boss,
Lucy, kuna nini?
Wamepanga kupoison.
Nani nani na nani?
Madam.
Are you sure of what you are telling me?
Ndiyo. Nimsikia akiongea kwa simu na mtu.
Lucy, be sure of what you are telling me.
Kweli boss, sikudanganya, 100% sure. Nimemsikia akiongea na mtu kwa simu. Umeplan kukupoison.
I'm very sure hata hajui kama niliacha kutumia ile dawa alikuwa ananipatia.
Hapana boss, ajui. Ye bado anajua unaendelea kuitumia.
Ni sawa. Asante.
Sawa boss.
Tajua mimi ndio mwanaume wa hii nyumba. Yaani mwanamke namuoa miaka 5, ugonjwa tu afanya mwanamke anakuwa shetani. Yani sijaiona shetani kama huyu mwanamke. Kweli mimi nilioa kweli, kusema kweli. Na sasa wacha wadanganya wakuje.
Hebu toka kidogo, nataka kuna uchafu yenye nimeacha pale, nataka unitolee.
Sawa madam.
Haya.
Looking for me.
Husband, you're feeling okay now?
So, ni kama of late haujui about my health, right?
I can explain.
Explain what, Maya? What are you hiding?
Nothing.
Uh-huh. Of all people in this world, you. You, Maya. Why will you want to kill me? What is the point? What do you need from me? So right now in my house, my wife wants to kill me, to poison me.
But I'm still your wife.
What changed you? Can I see what you're having in your hands? Maya! Can I see what you're having? What is that?
Just water.
Water? Then take it. Do that. My lovely wife. Take it for me. Just water. Maya, like, what happened? What happened to the old you? What happened? Kwa sababu tu nimekuwa mgonjwa. Maya, you can't just stand that. Hauwezi kaa tu na mimi. Do you know even I came to realize ulikuwa unanipatia dawa haifai? Like, you really wanted to eliminate me from this world. Yeah, give it to me. You asked me to say hi to her, right? Give it to me. The beautiful Maya from the village, right?
But you can't talk to me like that.
You know,
I'm still your wife.
You're still whose wife? If you're not taking it, then get out of my house.
You know you can't talk to me like that. I'm still your wife. Why are you talking to me like that? Am I your kid?
Okay. My wife, right?
You should be very thankful that I got someone to take care of
Who wants to kill me, right?